Baada ya kusema hayo, sasa napenda kutamka kuwa mradi wa SEBEP umezinduliwa rasmi. Asanteni sana kwa kunisikia.
Akizindua mradi wa kuwajengea uwezo vijana kujiajiri na kuajirika katika sekta ya uchumi wa buluu unaofadhiliwa na Benki ya Afrika kwa kushirikiana na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar huko Golden Tulip uwanja wa ndege, Dr. Mwinyi amesema hatua hiyo itasaidia kuongeza upatikanaji wa wafanyakazi wenye taaluma kwenye shughuli za utalii.
Mradi huu wa SEBEP una lengo la kuwajengea uwezo vijana wetu na kuwapatia ujuzi unaofaa ili waweze kukabiliana na soko jipya la ajira kwenye sekta ya uchumi wa bluu. Ni dhahiri kwamba kama hatutowaandaa vijana wakawa na weledi, hatutoweza kufikia dhamira yetu ya kuhakikisha vijana wanashiriki na kunufaika na uchumi wa bluu.
Hata hivyo, Dr. Mwinyi amesema mradi huo unahitaji ushiriki wa wadau mbalimbali, ambapo ametumia fursa hiyo kuwataka kushiriki kikamilifu katika mradi huo, ikiwemo utoaji wa elimu yenye ukombozi kwa vijana na kuwaondolea utegemezi.
Natoa wito kwa vijana kuzitumia fursa za kuwepo kwa vyuo hivi ili kujipatia ujuzi utakaowawezesha kupata maarifa ya kuweza kujiajiri au kupata sifa za kuweza kuajiriwa. Hii ni fursa muhimu katika kukabiliana na changamoto ya uhaba wa ajira nchini. Hivyo ni matumaini ya serikali na washirika wetu wa maendeleo kuwa mradi huu utasaidia katika kukabiliana na hali hiyo.
Mwakilishi mkaazi wa Benki ya Afrika Patricia Lavile ametaja tatizo la kutopewa kipaumbele vijana wazawa katika ajira na kusema ushiriki wa benki hiyo umelenga zaidi kuondoa tatizo hilo.
We acknowledge Zanzibar's quest, your quest, Mr. President, to
Tunalitambua ombi la Zanzibar, ombi lako Mheshimiwa Rais, la kushughulikia masuala muhimu ya ajira kwa vijana, hasa katika sekta bahari. Makadirio yetu yanaonyesha kuwa Bahari ya Hindi inachangia zaidi ya asilimia 29 ya pato la taifa la Zanzibar na inaajiri asilimia 30 ya nguvu kazi katika kutoa ajira za moja kwa moja na zisizo za moja kwa moja. Hata hivyo, ujuzi unaohitajika katika kuendesha sekta mbalimbali bado ni tatizo, na ndio maana tuko hapa leo.
And that's why we're here today.
Mapema, Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Mheshimiwa Leila Mohamed Musa amesema mradi huo ni katika kutekeleza azma ya serikali ya kuiwezesha jamii kuwa na mbinu na ujuzi, hatua ambayo itasaidia kukuza sekta ya uchumi wa buluu na kutimiza malengo ya serikali.
Tunajua serikali ya awamu ya 8 dira yake kubwa katika uchumi imewekeza zaidi katika uchumi wa buluu. Hili la leo ambalo nalifanya mheshimiwa linakoleza ile rangi ya buluu ya kuufanya uchumi wa buluu kuwa endelevu katika visiwa vyetu na kuleta manufaa.
Nikiripoti mimi ni Muntari Ngoma wa ZBC.